Kilichotolewa na Mheshimiwa Mbunge nimekizindua rasmi leo tarehe 21 mwezi wa 3.
Piga makofi mengi. Wakati huo.
Hii ni sadaka kubwa kwa Wanakyela. Sadaka ina sifa zake. Sadaka ina sifa zake. Kwanza, sadaka lazima iwe sadaka halisi, na hicho ulichokifanya ni sadaka halisi. Lakini kabla ya kudumbukiza sadaka kwenye chombo, lazima familia ikubaliane na hicho unachotaka kukifanya. Watasema maaskofu wangu na mashehe, sio unachukua shilingi 10,000 unaenda kudumbukiza kwenye kitunga wakati familia haijui. Hapana, sio utaratibu wa sadaka. Sadaka ina sifa zake. Lazima sadaka pia iombewe na familia. Nini makusudi ya sadaka? Jana ulifanya tendo hili kubwa. Gari hii jana umeileta ofisi ya chama, na mimi pamoja na katibu wa UWT.
Kyela. Makofi kwake tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo utazindua gari ambayo liko mbele yako ya kubeba kutoa huduma ndani ya jimbo letu la Kyela, ambayo chanzo cha mapato yake ni kutoka kwenye chanzo cha mbunge wa jimbo la Kyela ambaye ni Baraka Ulimboka Mwamengo. Na kwa nini tuliamua kufikiria hili? Kulingana na changamoto mbalimbali tulizonazo ndani ya jimbo letu la Kyela. Wakati fulani nafika mtu anapata tatizo, yuko Matema au yuko Njisi, anakupigia simu, unaona namna bora ya kumfikisha hospitali unakosa. Tukafikiria kwa kutungana na changamoto hii, basi katika vyanzo vya mapato ya mbunge angalau basi ninunue kichombo kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zangu. Lakini pia changamoto nyingine ni pale tunapotokea tumepata matatizo ya misiba, tukaona pia ni changamoto kubwa, hivyo tukalazimika kufikiria na kuwaza kufanya jambo. Fika hapa kwetu kabla ya siku hilo umezindua kituo cha mafuta, lakini kulingana na changamoto za usafirishaji kutoka nje imechelewa, lakini nikaona pia kutokana na sababu mbalimbali, pamoja na kusema nilikuwa na majukumu mengine Dodoma, nikaona nifike siku ya leo tuizindue gari hii. Na nimesafiri usiku na yenyewe ilitoka Dar es Salaam ikafika ndani ya jimbo letu la Kyela. Mheshimiwa mgeni rasmi, gari hili ina sehemu kama mbili ambazo ina utofauti na aisi zingine ambazo nazifahamu. Kwanza, kule nyuma ina mashine maalum ambayo inaweza ikambeba mgonjwa kutoka chini kumuingiza ndani ya gari. Lakini pia gari hili pale nyuma inaweza ikabeba hata kama ni jeneza kwa jinsi ambavyo imekaa pale nyuma. Lakini pia itabeba wasindikizaji watu 7 ambao watakaa katika hivyo viti. Ndivyo lilivyoumbwa hilo gari. Kwa hiyo jumla ya thamani ya gari hili mpaka hapo ilipo ni milioni 52 na shilingi 500,000 za Kitanzania, ambazo leo naomba kwa heshima utuzindulie gari hilo, na nitaomba libaki kwenye ofisi ya mbunge wa jimbo la Kyela. Hivyo niwaombe wana Kyela watakuwa tayari muda wote kupiga simu kwa katibu ambaye atakuwa ndiye mratibu wa shughuli na mpango wa gari hilo kwa jinsi ambavyo litakavyokuwa linahudumia wananchi. Niwaombe wana Kyela, gari hili ni la kwetu. Pale ambapo mtaliona linafanya tofauti na matarajio ya mbunge, mbunge ameleta gari hili kwa ajili ya shughuli ya wana Kyela, hajaleta kwa ajili ya tipa, hajaleta kwa ajili ya kubeba michanga ya kampuni yake. Kwa ni la wana Kyela. Kama tuna changamoto tunaiona, tutoe taarifa, kwa sababu mbunge hata kuwepo muda wote katika eneo husika. Niwaombe wana Kyela tuchukue kwa hili ni gari la kwetu, tuna wajibu wa kulitunza na pia kuliona likipaki sehemu ambayo sio sahihi kwa muda ambao sio sahihi, tuna haja na wajibu wa kuliuliza mnafanya nini hapa na linafanya shughuli gani, kwa sababu gari lengo lake kubwa ni kuwahudumia wana Kyela. Litakaa ofisi ya mbunge wakati wote na litatoa huduma kwa tarafa zote mbili. Lakini hata hivyo tunawaza kwa tarafa yetu au wilaya yetu ina tarafa mbili ambazo zimegawanyika kwa umbali mrefu sana. Kwa kuanzia, Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi yangu imeleta gari hili ili kuwa chachu na kuendelea kutafakari namna bora ambavyo itaendelea kufanya ili kuendelea kutatua changamoto ambayo tunakabiliana nayo kwa muda mrefu. Hivyo ni kukuachia na niwaachie wananchi wa Kyela, kwa mbunge wenu atakuwa tayari muda wote na saa yoyote kuwajibika nanyi katika muda wowote, Na kufanya jambo ambalo tunaona linafaa kwa wakati unaofaa. Tutaanza na hili gari moja, lakini baadaye kwa kadri Mungu atakapotujalia tutaona changamoto zake ili tuongeze angalau ziwe zaidi ya gari moja ili tuendelee kuhudumia ndani ya jimbo letu la Kyela. Niwaombe wananchi wa Kyela na viongozi mliopo mliowakilisha siku ya leo, gari hili litakuwa ni linatoa huduma masaa 24, na niwatake watakaobahatika kupata nafasi ya kuendesha gari hili wawe watoa huduma kwa wananchi badala ya kuwa watoa huduma kwa mbunge. Nadhani mtakuwa mnanielewa. Waheshimiwa viongozi pamoja na mheshimiwa mgeni rasmi, mfahamu kabisa kuna baadhi ya watu wanaweza kumwajiri akavaa cheo cha mbunge badala ya kuvaa cheo cha kuwahudumia wananchi. Asiwe anapokea simu au asiwe anafika kwa wakati sehemu ambayo mtu tunatakiwa tumuhudumie. Niwatake wale watakaolihudumia hili gari wawe tayari muda wowote kuitika na kwenda kuwatumikia wanakyela, kwa sababu walitupa heshima kubwa na mtoto wao ndio amenitanguliza mbele katika kuwatumikia. Hivyo lengo la gari hili ili liweze kutimia, tuzidi kuwataka na kuwaombea wale watakaofanya kwenye kazi hii wawahudumie wananchi wa Kyela kwa uaminifu na uadilifu badala ya kuinua mabega kuwa tumeajiriwa na mbunge. Mbunge huyu ametokana na wananchi hawa. Niwasisitize, usipomhudumia mwananchi tutabadilisha dereva hata mara 100, lakini atimize azima ya kumhudumia mwananchi wa Kyela pale anapohitaji kupata huduma kutoka kwenye chombo hiki. Pia nikusisitize katibu, kuwa wewe ndio utakuwa kinara wa huduma hii. Uwe tayari kupokea simu za watu wakati wowote. Mimi mara nyingi nimetoa huduma kwa wananchi, hakuna mwananchi msumbufu, kwa sababu yeye ndio mwajiri wako. Yule mwananchi ndo amekufanya uwe katika ofisi hii. Niagize na niwatake mtoe huduma ambayo iliyo bora, kwa sababu mbunge atakuwa hana subira ya kusubiria kuwa ni wakati gani ulifanya hayo makosa. Niwaombe pia wanakyela kuwa tuwe tayari kutoa ratiba. Mfano, una jambo ambalo sio la dharura, basi kama una siku mbili mbele, toa taarifa mapema ili iweze kupangwa ratiba, na hatutaweza kutoa huduma kwa watu wote. Unaweza kuwa una changamoto wewe, kuna mwingine pia ana changamoto, kuna mwingine ana changamoto. Kwa atakayetangulia kwanza ndio atakayehudumiwa. Niwaombe sana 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 juu ya jambo hili. Lakini pia naomba nitoe neno moja fupi. Gari hili litafanya kazi ndani ya wilaya ya Kyela. Kwa hiyo kama una changamoto nje ya wilaya ya Kyela, nitaomba kwa sasa, kwa sababu tuna gari moja, utatusamehe kwa muda mfupi huu. Tutoe huduma ndani ya wilaya ya Kyela, vinginevyo kama changamoto yako ni kubwa, tutalazimika kufanya hivyo kwa kushauriana na katibu, lakini pia na wahusika wengine. Lakini pia niwaombe wanakyela, katika kutoa huduma hii tuna gharama ambazo za uendeshaji wa gari hii. Mbunge wenu nitabeba gharama za dereva, nitabeba gharama za service. Gharama ya mafuta tutachangia kiasi kidogo kwa kadri ambavyo umbali utakao kwenda. Niwaombe wanakyela, chombo hiki kimeletwa kwenu kwa thamani ya shilingi milioni 52. Tuna wajibu wa kukihudumia, kukijali na kukiombea. Baba zangu viongozi wa dini mko hapa, mzidi kuombea, kuombea, lakini zaidi zaidi niwaambie neno moja kubwa sasa. Sisi tunayafanya yote haya kwa sababu ya kinara na kiongozi wetu Dr. Samia ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametuelekeza wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pale tunapojaliwa nafasi ya kuwahudumia wananchi, tuwahudumie kwa weledi, tuwahudumie kwa nguvu, kwa mali zetu zote na akili zetu zote. Niwaombe wananchi wa Kyela, hii zawadi unaweza kusema ni ya mbunge, lakini mimi naweza nikasema zawadi hii ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu bila yeye sisi tusingekuwa hapa. Kupita kwangu ndani ya Chama cha Mapinduzi, nimepita ndani ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo ni wajibu tuseme kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale mambo mema ambayo inaitendea ndani ya wilaya yetu ya Kyela, lakini nchi nzima, ndio maana hata wengine tunadiriki kufanya haya ili kuiunga mkono na kuisupport serikali ya Dr. Samia.
Ndani ya wilaya ya Kyela pia tufahamu kabisa serikali ya Dr. Samia imefanya mambo mengi.